Gani za kupata alama ya ubora na utaratibu ni upi? Nimetoka kusema kuna mifumo ya TEHAMA, lakini unafungua akaunti, unajisajili na utatoa taarifa, utafuata maelekezo. Lakini pia tuna ofisi zetu za kanda au pia kuna namba hii ya hotline, unaweza ukapiga na ukapata maelezo mahususi ili uweze kupata ile huduma. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao upo. Unafanya maombi online, na ukifanya maombi kuna nyaraka ambazo utawasilisha. Kwa mfano una kiwanda kidogo au ni kikubwa, vigezo ni vile vile, lakini kwa sababu hata kama una kiwanda kidogo lazima uzalishe zile zenye ubora. Kama ni kiwanda kidogo umepitia SIDO, ina maana zile gharama hautazilipa. Utawasilisha zile nyaraka ambazo unatakiwa, mfano unazalisha bidhaa gani, unaizalishaje, mfumo utapokea. Kama kuna maelezo ya ziada utaulizwa kwenye mfumo, utajibu, na mpaka pale ambako utakuwa uko tayari kukaguliwa, mkaguzi atakuja, atakagua, atachukua sampuli, itapimwa, na vigezo ambavyo vinapelekea kutoa leseni ya alama ya ubora ni vigezo ni viwili: bidhaa ambayo inapimwa, ambayo imechukuliwa katika eneo lako la uzalishaji ipimwe na ufaulu vigezo vile, lakini na taarifa ya mkaguzi, mazingira na vyote alivyovikuta katika eneo la ukaguzi vinathibitisha au vina ubora ule au vinatupa assurance kwa maana utaendelea kuzalisha bidhaa yenye ubora. Niseme kwamba sisi kama TBS ni third party, yani tunakuja katika eneo lako kujiridhisha kwamba una uwezo wa kuzalisha bidhaa yenye ubora na endelevu. Lakini mzalishaji au muuzaji una jukumu la kwanza la msingi la kuhakikisha Watanzania wenzetu wanapata bidhaa yenye ubora. Kwa hiyo ni jukumu la msingi ambalo ni jukumu la kwanza kabisa la mzalishaji. Kwa hiyo sisi tunapokuja kukukagua ni tunakuja kujiridhisha kwamba una uwezo ule na una uwezo wa kuzalisha bidhaa yenye ubora endelevu. Kwa ili upate nembo ya ubora lazima uwe na vigezo hivyo viwili, bidhaa iliyopimwa, lakini na taarifa ya mkaguzi kwamba pale alipopakagua panatupa imani kwamba utaweza kuzalisha bidhaa bora na salama endelevu. Lakini pia una mifumo ambayo inatupa uhakika kwamba utazalisha bidhaa bora na salama endelevu. Na ukipata leseni yetu ya kutumia nembo ya ubora, ile leseni ina ukomo wa mwaka mmoja. Kila baada ya mwaka mmoja lazima iuishwe, lakini ndani ya mwaka mmoja lazima tukutembelee kwenye eneo lako, sio chini, angalau mara mbili kwa mwaka. Lakini pia lazima tuchukue bidhaa ile sokoni. Tunaenda kama Mtanzania mwingine, kwa mfano unapatikana Dodoma, tutatafuta maeneo karibu na Dodoma, au kama inavuka eneo lililopo tutainunua sokoni, tutaipima, tujiridhishe basi kile tunachokikuta sokoni na kile ambacho tunakikuta katika eneo lako la uzalishaji bado vinatupa ubora ule. Na pale ambapo tunaona kuna mapungufu yoyote tutakupa taarifa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu uliopo.